الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحم إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. عباد الله، فإن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله من ذلك. Ashukuriwe Allah subhanahu wa ta'ala. Ziada rehma na amani zimwende kiongozi wetu wa umma Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, yeye na ahalize na masahaba zake na Waislamu wote ambao wataukubali kufuata mwendo wake hadi hiyo siku ya Kiyama. Ninashahidilia na kuutangazia ulimwengu ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila Rabbul Izzati wal Jalal, na ninakubali ya kwamba Muhammad ni mja wake na mtume wake. Waja wa Mwenyezi Mungu, ninakuhusieni bila kuisahau nafsi yangu, tumche na kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yaqulu Allahu azza wa jal, walaqad wassayna alladhina utul kitab min qablikum wa iyyakum an ittaqullah. Wa qala ta'ala, wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yudhlamun. Ashukuru Mwenyezi Mungu kwa mara nyingine tena Waislamu, na nikizidi kuwaomba na kusema ya kwamba tumche na kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Faya ibadallah, ittaqullah wa'lamu anna Allah jalla sha'nuhu tawalla taqdir al-fara'id binafsihi wa lam yufrid dhalika ila malakin muqarrabin wala nabiyyin mursalin, fabayyana ma likulli warithin min an-nisfi war-rubu'i wath-thumuni wath-thuluthayn was-sudus, وفصلها غالبا بخلاف سائر الأحكام كالصلاة والزكاة والحج وغيرها، كقوله تعالى: وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة، وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا. Waja wa Mwenyezi Mungu, tumwogope Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na tuelewe na kufahamu ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala swala zima la ugawaji wa mirathi, ugawaji wa mirathi aliugawa mwenyewe Allah Subhanahu wa Ta'ala, ni usimamizi aliyousimamia peke yake Allah Subhanahu wa Ta'ala, wala jambo hilo hakuliacha fursa kwa malaika wala mtume yoyote ambaye hata yule aliyokuwa karibu yake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alibainisha na akaweka wazi kwa kila ambaye anastahiki kurithi, kwa kila yule ambaye anastahili kupata mirathi. Mwenyezi Mungu alimpangia, utapata nusu, utapata theluthi, utapata thumuni, utapata rubu. Yote hayo Waislamu ni Mwenyezi Mungu peke yake ndiye aliyeyapanga. Hakuna, sio kwamba eti hata Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiye alitupangia.
Yani tofauti na hukumu zingine zote alizoziteremsha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Utatazama hukumu baadhi ya hukumu zilikuja ni mujmal. Manake mujmal, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alizizungumza hukumu hizo, kisha akamwachia mtume akamalizie, akamwachia mtume aweke wazi, akamwachia mtume apanue. Lakini hukumu ya mirathi Mwenyezi Mungu aliipanua mwenyewe, yani alizungumza katika ayatul Qur'aniyya kwa maneno yaliyokuwa wazi, hayahitaji nenda rudi, hayahitaji tofauti ya wanavyoni, kwamba eti kwamba itakuja kwamba unaona Abu Hanifa kwa ili aliona huyo atapata nusu na kwa ili akaona Qur'ani kuhusu masala ya mirathi Allah aliweka wazi, tofauti na hukumu zingine. Ukitizama hukumu zingine kama swala, aliposema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa aqimu salata wa atu zaka, simamisheni sala na mtoe zaka. Mwenyezi Mungu aliposema wa aqimu sala, alimwachia mtume mwenyewe. Sasa Rasulullah ndio akatuwekea wazi, tutaswali saa ngapi, alfajiri itakuwa rakaa ngapi, adhuhuri itakuwa rakaa ngapi. Tafuta ndani ya Qur'an, hakuna sehemu utakuta Allah alizungumza adhuhuri tusali 4, saa 9 tusali 4, magharibi tusali 3. Kwa kuwa aya ilikuja ni mujmal, mtume ndo akafanya nini? Akatufunza kupitia maneno yake aliposema Mtume sallallahu alayhi wasallam, Mungu aliposema wa aqimu sala, jamani simamisheni swala. Mtume akasema khudhu anni manasi, akasema sallu kama raaitumuni usalli, mswali kama mlivyoniona sasa mimi mtume ninaswali. Maana tukitafuta kwa ndani ya Qur'ani kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallama aliswali vipi, yani kwamba Mwenyezi Mungu amesema tuswali vipi, hatutakuta, tutayakuta kwenye mafunzo ya Mtume Muhammad. Hilo ndilo aliloliacha Mwenyezi Mungu kwa mtume wake. Kadhalika walillahi ala nasi hijjul bait, Mwenyezi Mungu alipowaita watu wakafanya ibada ya hija, bila shaka Mwenyezi Mungu hakupanua, hakuweka wazi. Aliyeweka wazi ni mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam aliposema khudhu anni manasikakum, chukueni kutoka kwangu ibada zenu za hija. Kwa hiyo ndipo tukapata kwa mtume tutafanya tawafu zitakuwa ni shauti ngapi? Ndani ya Qur'ani hakuna kuzunguka shauti 7. Hivyo ndugu zangu, hii ni dalili ya kuonesha kama mirathi ambayo leo watu wanaifanyia mchezo, ambao leo watu hawataki kuokopa, ambao leo watu hawataki kumwokopa Allah juu ya masala ya mirathi. Yani watu wamekuwa utasema ni minyama, sio tena binadamu wanaohukumiwa na sheria za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Waislamu, sikilizeni namna Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala zingine hukumu aliziacha kwa mtume azipanue, lakini swala la mirathi, la kugawa mirathi, alielewa ya kwamba hili litakuwa na migogoro mikubwa. Mwenyezi Mungu mwenyewe akalipanua, akaliongelea, akaliweka wazi, maneno yasiyohitaji kwamba mimi sikuelewa vizuri. Ndugu zangu, wasama Allahu hadhihi alfaraid hududahu wa wa'ada man ata'ahu fi tanfidhiha ala wajhi almashru' jannatin tajri min tahtiha al-anhar wa tawa'ada man ta'adda hadhihi alhudud بزيادة أو نقص أو حرمان من يستحقها وإعطاء من لا يستحقها بالنار والعذاب الشديد. يقول الله عز وجل: تلك حدود الله، تلك حدود الله، ومن يطع الله ورسوله يدخله جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها ومن يتعد حدوده يدخله نارا خالدا فيها. Allahu akbar. Ndugu zangu wa Kiislamu, Mwenyezi Mungu swala hili la mirathi baada ya Mwenyezi Mungu kumaliza, alipoanzia zile aya za ndani ya Suratu Nisa akaziporomosha, akaenda utapata nusu, utapata sedusi, utapata thuluthai. Alipomaliza Allah Subhanahu wa Ta'ala kuzungumzia namna gani kila mmoja atapata chake baada ya Mwenyezi Mungu kugawa, kisha Allah akatoa ahadi nzito kwa yoyote ambaye atakayechupa mipaka kwenda kinyume na alivyogawa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni kwa manake ukampunguzia aliyestahiki nusu ukampa robo, Ukamwongezea aliyestahiki robo ukampa nusu, Mwenyezi Mungu, na ukamnyima anayestahiki kupata na ukampa asiyestahiki kupata. Allah subhanahu wa ta'ala akasema tilka hududullah. Jamani, hii ni mipaka, hii ni barieri nimeweka, msipite hapa nilipozungumza. Mtakapotaka kugawa mirathi ya kile mlichoachiwa, rudieni ndani ya Qur'an, muangalie nani anayestahiki kupewa apewe, na nani asiyestahiki awekwe pembeni, na kila mwenye haki yake aipate kama alivyoipewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tilka hududullah. Jamani, hii ni mipaka ya Mwenyezi Mungu, msipite hapa, msithubutu kutumia akili zenu, msithubutu kutumia jeuri zenu kuhusu jambo hili. Akasema Allah, atakaye nitii akagawa mirathi kama nilivyoigawa mimi Allah, basi yudkhilhu jannat, aelewe tayari amejipatia pepo zikipita chini yake mito. Kisha akasema waman yataadda, na yule ambaye atakayepita akathubutu kugawa mirathi kinyume na alivyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi ajue yudkhilhu naran, huyo ataingizwa motoni, khalidan fiha, ataishi humo milele. Mwenyezi Mungu atukinge ndugu zangu wa Kiislamu. An Abi Hurairata radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ta'allamu al-Quran, ta'allamu al-fara'id wa'allimuha fa innaha nisfu al-ilmi wa huwa yunsa wa huwa awwalu shay'un yunza'u min ummati. Rawahu Ibn Majah wa Ibn Majah wal Bayhaqi. Ndugu zangu wa Kiislamu, anasema Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama ya kwamba ta'allamu al-faraidha wa'allimuha. Mtume anahusia, alijua kutakuwa mizozo na migogoro, akasema ta'allamu al-faraid, someni hii elimu Waislamu, mashekhe, wanafunzi, wasikilizaji, ta'allamu al-faraid, someni elimu ya mirathi. Mtume anasema fa innaha nisfu al-ilmi, hiyo ni nusu ya elimu. Yani chukua elimu zote unazozijua duniani, za ujenzi, za sheria, za hadithi, tafsiri, zote hizo zikusanye sehemu moja, na ilmu al-mirath uiweke peke yake. Hiyo ni nusu, inachukua nafasi ya nusu ya elimu zote. Sikilizeni Waislamu, namna Mtume kama kwamba alilijua ili akaacha anahusia na kusema ta'allamu al-faraid, isomeni elimu hii, fa innaha nisfu al-ilm, elimu hii ya faraid ni nusu ya elimu. Kisha akasema wa huwa yunsa, ndiyo elimu itakayosahaulika. Waislamu, mirathi tayari imesahaulika, imesahaulika, hautaikuta kwenye hata khutba za Ijumaa. Labda niseme leo utakuwa turu ya kwanza unasikiliza khutba ya mirathi. Ilmu ya mirathi imesahaulika, hata madarasa misikitini hakuna. Ilmu almirath imesahaulika, itafute hata kwa mashekhe. Kama tuna mashekhe 300, ninakuhakikishieni hatuna 15 wanametrize mirathi. Nasema wazi, nafanyeni sensa sisi kwa sisi, tutawapata 15, wallahi hamna. Ilmu almirath yunsa, itasahaulika. Yani hata mashekhe tunalazimika tutafutane sisi kwa sisi, tuangalie ni wanani walimetrize ilmu almirath, tusaidizane, tukumbushane, kwa sababu ni hakika kuwa mkitaka kujua kama ilmu almirath imepotea, tizama na ufikirie ni migogoro mingapi imepita ya mirathi na ni sehemu ngapi za sehemu wanagawa mirathi. Utakutana majina yanajirudia rudia, sheikh fulani, sheikh fulani, sheikh fulani, wengine wako wapi? Kumbukeni kwamba ilmu al-mirath, waliokuwa vigogo vya ilmu al-mirath alikuwa almarhum Sheikh Yusuf Mahmud, Mwenyezi Mungu amweke mahala pema na amhifadhi huko aliko. Alikuwa shekhe wetu ambaye tumemaliza kumzika siku za usoni, Sheikh Shaaban Umar, Sheikh Mjosi, na mwingine ambaye tunaye kigogo, maanake sina shaka nao, Sheikh Jawabu Izarirenga. Ndugu zangu, wako wanaisha na yeye anakwenda huyo. Ukitizama katika vijana wadogo sana wako katika hiyo ilmu, ambapo sina haja ya kutaka kuwataja, labda wengine watasema nimwavulie heshima, lakini nakukatalieni ndugu zangu, hatuna mashekhe 15 Burundi wenye wanametrize ilmu mirathi. Hatuna wanafunzi, wanafunzi ndio kabisa. Waislamu, na waombeni vijana mnaotafuta ilmu, someni ilmu mirathi. Ni elimu ambayo inakwenda kusahaulika, inaondoka kabisa. Na Mtume akalihusia hili akasema, na ndio ilmu ya kwanza ambayo Mwenyezi Mungu ataanza kung'oa katika umati wake. Akasema fanyeni nguvu muisome. Kadhalika Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema, an Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ta'allamu alquran wa'allimuhu an-nas, isomeni Qur'an na muiwafundishe watu. Wata'allamu alfaraid, na msome ilmu almirath, isomeni ilmu ya ugawaji wa mirath. Fa inni mru'un maqbudun, kesho na kesho kutwa mimi mtume nakufa, nafsi yangu itatolewa. Wal ilmu marfu'un, na ilmu ya mirathi itaondolewa. Yushiku an yakhtalifa ithnani fi alfarida, itafikia watu wawili wanazozana na kutofautiana juu ya kugawa mirathi. Fala yajidani ahadan yukhbiruhuma, maskini wasipate hata mtu ambaye atakayekuja kuwapa msaada, kuwasaidia. Waislamu, ilmu almirath, usia wangu kwa mashekhe wenzangu, usia wangu kwa wanafunzi mnaotafuta ilmu, tujitahidi sana tubezi na kuisoma ilmu almirath. Na hivi sasa kama mizozano imekuwa katika baadhi ya familia nyingi, watu hawataki kugawa kama anavyotaka Allah, ni kwa sababu ilmu mirathi iko inakwenda inaondoka na watu wanaipuuzia. Alafu akasema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ya kwamba an Abi Umamata al-Bahili radiyallahu anhu qal sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqul inna Allaha a'ta kulla dhi haqqin haqqahu, inna Allaha a'ta kulla dhi haqqin haqqahu fala wasiyata liwarithin. Ndugu zangu wa Kiislamu, Mtume anatuambia katika mambo ya kugawa mirathi, inna Allaha a'ta kulla dhi haqqin haqqahu, ni Mungu ndio alishampa kila mtu chake baada ya marehemu kufa, akiwa ni baba yetu, akiwa ni mama yetu, akiwa ni dada yetu. Inna Allaha a'ta kulla dhi haqqin haqqahu, Mwenyezi Mungu amempa kila mtu chake. Fala wasiyata liwarithin, hakuna usia kwa mtu ambaye anayejulikana kama atarithi. Waislamu ndugu zangu, sielewi tuko wapi. Allahu akbar. Kwa nini mizozo katika masala ya mirathi? Kwa nini migogoro katika masala ya mirathi wakati Mwenyezi Mungu amemaliza? Amwogopi Allah. Ndani ya laana tunaingia, moto unatungoja. Allah amemaliza, amezungumza na akasema, wewe utapata nusu, wewe utapata robo, wewe utapata thumuni, wewe haumo na huyu yumo. Migogoro ya nini Waislamu? Watu wamekwenda kinyume na maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wallahi thumma wallah, eleweni nyie ndugu zangu ambao hamtaki kugawa kama alivyogawa Allah, kwa kuwa unajivunia hukumu za kitaghut zitakutetea wewe na kupata haki sio kwa haki yako. Ipokee ndugu yangu, ipokee ndugu yangu, lakini unapokea moto, unapokea shida, na sidhani kama pesa unayoirithi katika njia ya mirathi, njia isiyokuwa yako, njia potofu, ukijivunia sheria za kitaghut unaona kama vile unakula na unafurahi. Wallahi thumma wallah, huna miaka miwili wala mitatu ya kuila hiyo pesa kwa starehe, itaishia kwenye magonjwa, itaishia kwenye shida, alafu unasema nimerogwa, kumbe umejiroga mwenyewe. Inna Allaha a'ta kulla dhi haqqin haqqah, Mwenyezi Mungu amempa kila mtu haki yake, kila mtu amempa chake. We atakapokufa baba yako, atakapokufa mama yako, tulie sasa, Qur'ani iseme bwana, we umo na we haumo, we utapata hichi na we utapata hichi. Basi unafikiri mashekhe wanapokuja wao sio wanaokuja kumpa huyu, wao wanakuja tu kusema hivi, wewe Wewe ni mtoto huko, wewe utapata hiki. Wewe ni mama, wewe utapata hiki. Wanatizama tu jinsi sheria iliziweka, kwa sababu hutuba ya Ijumaa haitaturuhusu kuviweka wazi yote. Waislamu. Kisha akasema fala wasiyata liwarithi. Hapa sasa hakuna wasia kwa mrithi. Nini maana ya hii kauli Mwenyezi, ndugu zangu? Mfano wake ni kama vile mtu anakuja, baba amekufa, ana kiwanja Buterere, ana kiwanja Mtakura, ana nyumba mbili Buyenzi, kisha anakuja mkubwa wetu na karatasi, anatuambia baba aliachaga anaandika kile kiwanja cha Mtakura aliachaga na kinipa, eti aliacha anahusia. Allahu akbar, la wasiyata liwarithi. Tunakwambia hapana, weka pembeni. Ni kweli baba aliandika, lakini mtume alimaliza anasema la wasiyata liwarithin. Maki mtu ambaye anajua kama atarithi yumo miongoni mwetu, analeta hata alete karatasi, hata mzee aliusi, tunasema la wasiyata liwarithin. Hakuna usia kwa mtu ambaye anajulikana kama yumo miongoni mwetu atarithi, tunakataa. Isipokuwa kama baba alikupa na tuko, japokuwa alituumiza. Kwa nini alikupa weka hakutupa sisi? Alikupa yupo, na sio kwamba eti aliachana usia ati nikifa huyu mkubwa wenu kile kiwanja cha kule ni cha kwake. La wasiyata liwarithin. Ni kama vile siku moja watu waliniletea karatasi, niko nataka kugawa mirathi, wananiletea karatasi, mzee ameandika karatasi nzito sana kwa mtoto wake wa kiume ambaye alikuwa ni mtovu wa adabu. Wanasema kwamba bwana, samahani shehe, huyu hayumo. Kwa nini hayumo? Sio mtoto wa baba yenu? Yeye ni mtoto wa baba, lakini baba aliacha anahusia akasema huyu jamaa asirithi hata kikwasa chake, kwa sababu huyu jamaa alimpiga baba, alimtukana baba, alimlani baba, na baba aliacha anamtolea radhi. Waislamu, mtu kutolewa radhi sio sababu ya kuzuiliwa kurithi. Hii ni dhambi yake, Mwenyezi Mungu atamwadhibu mwenyewe, kwa sababu sisi watu wa sheria tuna mambo matatu ambayo yanamzuia mtu kurithi. Wekeni mwakili, ni mambo matatu tu. Yamna'u al-mirath thalathatun: riqqun wa qatlun wa ikhtilafu dini. Yamna'u al-mirathu thalatha, yani mtu anazuiliwa kurithi kwa mambo matatu. Qatlun, bimaana akigundulika kama alimuua marehemu au aliweka mchango fulani marehemu kufa, japokuwa ni mtoto wake harithi, tunamziwia. Riqun, na akiwa ni mtumwa, mtumwa hamrithi baba yake, bali yeye ni wa kule ambako alikokuwa ni mtumwa. Wakhtilafu dini, na watu wanapokuwa wamehtilafiana dini, Waislamu, yani huyu ni Mkristo na huyu ni Muislamu, no, tunamzuia kurithi, kwa sababu Mtume alimaliza akasema la yarithu alkafiru almuslima wala almuslimu alkafira, Muislamu hawezi kumrithi kafiri wala kafiri hawezi kumrithi Muislamu. Babako amekufa ni kafiri, ana hektari 700 na nyumba 400, hauna ruhusa kule hugusi, inabidi uuchune, umshukuru Mwenyezi Mungu, useme alhamdulillah, na wewe vyako hawajongei huko, kwa mujibu wa maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo akasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lirijali nasibun mimma taraka alwalidani walaqrabun walinnisa'i nasibun mimma taraka alwalidani walaqrabun mimma qalla minhu aw kathur nasiban mafruda. Barakallahu li wa lakum bilqur'ani alazim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi min alayati wadh-dhikri alhakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu fayafuza almustaghfirin innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah wa sallallahu wa baraka ala sayyidina al-Mustafa Muhammadin ibn Abdillah huwa wa ala alihi wa ashabihi wa man labba da'watahu ila yawmil ba'th wan nushur. Ashkuru Allah subhanahu wa ta'ala, ziada rehma na amani zimwende kiongozi wetu wa umma mtume wetu Muhammadi sallallahu alayhi wasallam, yeye na ahlize na masahaba zake na waislamu wote ambao wataukubali kufuata mwendo wake hadi hiyo siku ya kiyama. Kwa mara nyingine tena ninashahidilia kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila Rabbul Izzati wal Jalal, na ninakubali kwamba Muhammad ni mja wake na mtume wake, waja wa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu anazungumza anasema, lirijali nasibun mimma taraka alwalidani wal aqrabun walinisai nasibun mimma taraka alwalidani wal aqrabun mimma qalla minhu aw kathur nasiban mafruda.
Waislamu, Allah amekwisha maliza baada ya mtume kusema inna Allaha a'ta kulla dhi haqqin haqqahu, hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kila mtu alimpa chake, kila mtu alimpa chake, na hivyo basi mpeni kila mtu kila alichopewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akasema lirijali nasibun mimma taraka alwalidani wal aqrabun, nyie wanaume mna fungo kwa kile kilichoachwa na wazazi wenu wawili au wale ndugu zenu wa karibu, mna fungo. Walinisai nasibun, na wanawake, sikilizeni, Allah akasema na wanawake wana fungo kwa kile ambacho walichokiacha wazazi wao wawili, pamoja na wale wa karibu, mimma qalla minhu au kathur, japokuwa kile kilichoachwa kiwe ni kidogo au ni kingi. Subhanallah, masikitiko. Baba amekufa, ametuacha wanaume watatu na wanawake wanne, watoto 7. Wanaume eti sisi ndo tunajigamba tuna haki pale, wale wadada zetu hawana haki. Subhanallah. Jamani, kiakili tuache hata dini. Ni kweli? Ni kweli? Baba yenu amekufa, ameacha nyumba, ameacha mashamba. Inakuwaje wewe kaka unamnyanyasa dada yako kwa kile alichokiacha baba yako? Haukukitafuta, unaanzaje kumpa kero? Subhanallah. Kisa eti ameolewa. Ameolewa, kuolewa kwake hakumnyimi haki aliyoicha baba yake. Kinachoumiza Waislamu, wewe mwanaume, eti kwa kuwa wewe ni mwanaume unapowazaa watoto wako unawaambia watoto wako hapa barabara ya 7 na 10 ni kwenu. Waislamu, tuzungumze ukweli. Kwenu wewe ni kwao na watoto wako? Kwao na watoto wako ni kwenye utanunua, njoo kwao. Alafu unaonyesha kama eti watoto wa dada yako pale sio kwao. Watoto wa dada yako pale sio kwao, na wewe watoto wako pale sio kwao, ni kwenu wewe na dada yako. Tuelewane Waislamu, tuache dhulma, maneno ya kuwa intimidate kina mama dada zetu kwa haki tulizoachiwa sote na baba zetu. Baba anapokufa sio chako wewe wala sio cha yule, ni cha kwetu sisi wote. Sisi wote tuna haki katika kila kitu. Hakuna anaye haki ya kusema kwamba yeye ndio atapaswa kuzidishiwa, isipokuwa aliyezidishiwa na sheria. Unamnyanyasa dada yako, na mbaya zaidi, wewe ukifa watoto wako wabaki pale, dada yako akifa unawafukuza watoto wa dada yako kama mbwa, unawaambia sio kwao, wewe ni kwenu, wewe ni kwenu wewe, lakini watoto wako sio kwao. Kumbuka kama wale watoto wa dada yako wanamuita baba yako babu, na wale watoto wako wanamuita baba yako babu, unawatoaje? Na wakati wako nani moja, wote wanamuita babu. Waislamu, Mwenyezi Mungu ameshampa kila mtu haki yake. Hamjagawa. Dada yako alikuwa na chumba chake, dada yako akafa, watoto wake wakaishi pale. Waacheni watoto wa marehemu dada yako waishi katika chumba alicho maanake alichokuwa anakimiliki yeye, ni haki yake. Sio dada amekufa mnawafukuza watoto wa dada, wakati bado wale watoto wanaishi katika haki ya mama yao. Afu unasikia wanapogawa mirathi eti dada yetu alishakufa, watoto wake tutawapa tu. Tutawapa tu. Unasikia mtu anatoa kauli, haiwezekani. Mtoto wa dada harithi, harithi kwao ni kweli harithi, yeye harithi. Mwega wenu mpeni marehemu mama yao, mtoleeni chao, watarithi kile kile cha marehemu mama yao. Wao hawakurithi, aliorithi ni mama yao. Waislamu, tizama dhulma zinazofanyika katika hizi, hasa hizi nyumba zetu za Buyenzi. Baba anakufa, maskini ya Mungu, bwana mkubwa katika kuhangaika hangaika anataka kuoa, hana pa kuishi. Baba akamwambia chukua chumba na baraza uoe. Bwana mkubwa akaoe katika kile chumba na baraza. Kuna mahomeboy karibuni watatu. Baba yao aliwapa kachumba kamoja ka 3 metre carré. Juu ni mahomeboy wakaishi humo. Wanaanza kuona aibu kuishi mwakale kanyumba ka 3 metre carré. Wanaanza kupanga. Bwana mkubwa yeye bado yuko kwenye chumba na baraza.
Mbaya zaidi anaongeza kakoridori, mbaya zaidi anaongeza kangine kapembeni, anaongeza kangine kachumba, anachimba choo cha ndani. Bwana mkubwa anakaa hapo ametulia, mzee wa kazi. Baba anakufa, inna lillahi. Bwana mkubwa utasema kale kakitu tayari ameshajigawani kwake. Ngo, sio kakwako. Baba alikuwa zima, na wakati ule ulikuwa unajigawanya tu baba yupo juu ni cha kwake. Kumbukeni baba anapokufa tayari lile neno ya cha kwake ile siku anakufa limekwisha, kinabaki cha kwetu, au sio Waislamu? Ni chetu. Kwa hiyo sisi ndio tutakuamulia bwana mkubwa, yeye endelea kuishi hapo au toka toka kapange. Wananifukuza kwetu yaani ni mawili, apange au aanze kulipa, ndio hivyo. Ili tuache dhulma. Haiwezekani mimi ninapanga, tunapanga tuko sita, wako watu karibuni wane pale wanaishi wanakaa hawa Waislamu. Dhulma sio dhulma, sheria. Baba akishakufa ni sisi watu ombe sasa, ndugu zetu, mambo ni mazito, tusaidieni tuendelee tunaishi, lakini kisheria inabidi waanze kulipa au yani waanze kulipa na zile pesa zote ambazo zinazoingia pale. Mwanzo mtajua gisi mtakavyoziweka. Ima hizi pesa tunaziweka kila mwezi, tutakuwa tunazigawa kimirathi. Hizi pesa tunaziweka mpaka mwisho wa mwaka, kisha tunakutana tunazigawa kimirathi. Lakini ile ya mtu baada ya kuwa baba amekufa, mbaya zaidi, alafu alipata huku nyuma huku zero, anatoboa kamlango fyut, kale kamlango kanawekwa duka, tayari mzee anaingiza hela naye anaishi. Dhulma sio dhulma. Kwa hiyo Waislamu, baba akifa ni mawili, tuuze, kila mtu achukue chake, au wale wote wanaoishi, awe kaka awe shangazi awe wote wapange, au tuwaridhie sisi wote. Alafu kuna kitu mimi ninanishangazaga Waislamu, mtu anakuja anasema hivi, baba ameshakufa tugawe. Unamwona mtu anamtolea macho, huyu jamaa ana roho mbaya huyu, yejo anaishi zake Mtakura, sisi tuishi aje? Wewe tuishi aje? Ndio utang'ang'ania kuishi tu wewe hapo. Tuuze, kila mtu apate chake, kapange. Na mara nyingi tukiuza si ujonge kule mbele, kule mbele kule wanapaitaga kihanga kule. Ni jutu watu mlipa dharau sana. 50,000 ulikuwa unapata kiwanja 20 sur 20 hivi kaulizi. Mlipa dharau sana, mngeuza unajongea kule mbele na unapata kwako. Tuuze, tuache migogoro na kila mtu apate chake. Tumalizie tukisema Uislamu inasikitisha. Wakati bado baba hajafa, kuna mtu tulikuwa tunamuona, tunaambiwa ni kaka, kaka vipi, ujambo kaka, dada ujambo. Watu wote tukajua ni kaka kaka. Baba tu kufa, tukaendelea tunamuita kaka. Siku mirathi nataka kugawiwa ndio tunajua mtoto wa haramu. Alikuwa hajajulikana huyo. Ni mtoto wa haramu vipi? Bana, baba hakusemaga tu. Baba hakusemaga. Waislamu, kama baba hakuwahi kusema huyu mtoto sio wa ndoa, hata kama anafanana na mzee fulani, ni kwenu atarithi. Kufanana na mzee fulani sio kumnyima mirathi. Waislamu, inasikitisha hawa dada zetu inapofikia swala la kugawa mirathi, na Allah alipomaliza akasema yusikumullahu fi auladikum lidhakari. Huyu ni Mungu, dada yetu ni Mungu. Haikutungwa, haikubuniwa hii aya kwamba lidhakari mithlu hadhi al-unthayayn, mwanamume ana fungo mbili, wao una fungo moja. Mungu akuweka ni question nyingine. Hawakutusaidiaga, walikuwa watusaidii, haiwezekani. Pasu kwa pasu, Allahu akbar, pasu kwa pasu. Kwa kujivunia sheria za kitaghut unasema tena unang'ang'ana hapo mtu kabisa anafikia kukwambia hapo, kwa kweli shehe utanisame, shehe utanisame. Wewe dada, nakuonea huruma, utazigusa utaziona, lakini wallahi thumma wallah, mwisho wa hizi pesa ni mbaya. Mungu kishamaliza lidhakari mithlu hadhi al-unthayayn, tena akatamka neno yusikum, yusikum. Allah anatoa wasia, sio hata amri, wasia. Yusikumullah, Mungu anatoa wasia lidhakari Mithlu hadhi al-unthayain, mwanamume apewe fungo mbili, mwanamke apewe fungo moja. Unathubutu kutuambia ndugu yangu Mungu atanisamehe? Mbaya ingine zaidi, wallahi mtu anajua ni mtoto wa zina, bora hata ule anayejijua. Mbaya inakuja mtoto wa mtoto wa zina anasimamisha mirathi watu wasigawi kwa kujivunia sheria za kitaghuti. Na sheria za kitaghuti ukiwapelekea tu karatasi kwamba inaonekana huyu mzee jina lake linaonekana yeye ndo alikuja kumwandikisha mtoto, hata kama akiwa ni wazina atampa. Jamani, pokeeni, lakini mna makubwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wallahi nakuwapieni, kila ambaye atakayetaka kugawa kinyume na gisi alivyosema Allah ajiandae na Mwenyezi Mungu atukinge juu ya hilo, ndugu zangu wa Kiislamu. Ala wasallu ala alhadi albashir akrama rasulin wa awdahu nadhir faqad amarakum bidhalika al-latif al-khabir biamrin bada'a fihi binafsihi wa thanna bimalaikatihi wa thalatha bikum ayuha almu'minun faqala azza min qailin ya ayuha alladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima famtithalan li amri llah wa hubban bi rasulillah. Allahumma salli wa sallim wa zid wa barik ala sayyidina al-Mustafa Muhammadin ibn Abdillah وارض اللهم عن خلفائه الأربعة أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن ستة الباقين وبشرين بالجنة وعن سائر الصحابة أجمعين وعنا معهم بكرمك وحفظك وجودك يا أكرم الأكرمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين وانصر عبادك الموحدين يا رب العالمين. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم الجليل يذكركم واشكروه على عموم نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.
An Nusra TV, elimu na maendeleo.